Katika tukio hilo, mwanamke huyo alikuwa akichota maji kwenye kisima kilichopo pembezoni kidogo na makazi ya watu, ambapo mashuhuda wakiwemo viongozi wameelezea tafrani ya fisi huyo kabla ya kujeruhi, huku wakieleza maamuzi walioyachukua juu ya hofu walioipata kutokana na fisi kuingia kwenye kisima hicho cha maji wanayoyatumia.
Tumeamka asubuhi, fisi huyo akafika akaanza kufukuza kuku, baadaye akafukuza ng'ombe. Ng'ombe mmoja akajeruhiwa akakatwa sikio, akamkuta mama mmoja hapa kisimani akichukua maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
Sisi kama wananchi tunazungumza kwamba tuwe na tahadhari hasa wakati wa majira ya usiku.
Tumeona tunyonye yale maji yaliyomo katika kile kisima baada ya kudumbukia mnyama yule na kuyatoa ili aweze kuvujia mengine tupate maji salama.
Hata hivyo, tumefika katika hospitali ya halmashauri ya manispaa ya Tabora na kuzungumza na majeruhi, huku awali kijana aliyejitoa mhanga kupambana na fisi huyo akisimulia.
Nimefika kisimani nikateka, nikaiweka hapo ndoo, nikainyanyua ili nijitwishe sasa. Nikaona ndoo hivyo mnyama anakuja, akawa amenirukia, akawa amening'ata ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikamwona kijana mmoja katokea na fimbo.
Nikafika nikampiga fimbo kama vile mbili, ndo namna ya kumwachia yule mama. Akaamua kunifuata mimi, nikamkaba kwa mikono yangu mimi mwenyewe, akawa narudi rifasi mpaka kisimani mpaka kafa.
Umo kisimani?
Eh.
Umemkaba eneo gani ukiwa naye kisimani?
Shingoni.
Kwa upande wa daktari aliyempokea majeruhi, Daktari Edwin Mbise anabainisha hali ya mgonjwa, huku kamanda wa uhifadhi kanda ya Magharibi, kamishna msaidizi mwandamizi wa uhifadhi Willy Bright Munuo akitoa kauli juu ya tukio hilo.
Kwa hiyo tulimpokea katika hali ambayo ikiwa nzuri sana, ikiwa na hofu nyingi, lakini tulimpatia matibabu. Kwa sasa yuko vizuri, anaendelea na matibabu, tumemweka wodini kwa sababu ya uangalizi.
Kinachotakiwa tu tunachowatahadharisha wananchi, na maana wakiona uwepo wa fisi ni kutoa taarifa ya kwanza kwa uongozi wa kijiji then wilaya, lakini wakizidiwa wanatakiwa wawasiliane na kituo cha karibu cha taasisi ya uhifadhi, aidha TAWA, TFS au TANAPA, ili wanyama hao wakali wadhibitiwe.
Kutoka hapa katika eneo hili la tukio, hapa katika kijiji cha Shauri Moyo, manispaa ya Tabora, mkoani Tabora, Apollo Benjamin, ITV.